Jezi yako ni original, maana jana tumeona container la jezi fake zimekamatwa.
Na hilo ndo nilikuwa nalitaka. Langu mimi sio original kwa sababu moja.
Sio original.
Sio original kwa sababu moja. Nilinunua hapa hapa kijiweni.
Ulinunua kijiweni.
Hapa hapa kijiweni. Ila kutoka mimi naipenda Yanga na jezi sina, kwa sababu nilikuwa na jezi original za msimu uliopita. Ila kuja dogo zangu nani mashabiki wa Yanga wametoka mkoani mkuja wamezichukua watakatalia. Mimi ndo niko jikoni hapa. Ila ule muda kutoka hapa kwenda kununua jezi Jangwani muda ni mwingi. Ila kuna kitu kimoja. Hii swala la kutoa jezi feki kwanza unahujumu klabu. Hilo jambo la kwanza.
Na mhujumu mkuu mwenyewe umekiri kwamba ni wewe pia.
Mimi kwa sababu nimeinunua siku nimekuja baada ya kuinunua ndio nimejua sio original. Ila sasa wanasababisha sio original hao hao viongozi kwa sababu moja. Kiongozi kama utaweka mipango mikakati sawa. Mbona kwenye swala la jambazi akifanya kosa anawekwa mpaka CID officer? Kwa nini asiwekwe mtu akupeleleza haya maduka? Ukikuta feki mkamweke kwanza ndani kwanza miezi 6. Na faini juu. Hivi kesho kutwa ataweka tena jezi feki?
Hapana.
Tunavoleana maana tunaumezana si wenyewe. Yaani chombo changu nakutwa nikitoboa toboa baadaye mimi napata hasara. Sio shafahamu?
Safi.
Unakitoboa toboa chombo changu afu nakuangalia bila kukuadhibu, maana kesho wewe utaendelea, lakini nikikuadhibu uendelee, chombo changu kitakuwa salama na utakiogopa. Kwa sababu bila jezi utamuona Ghalibu, bila mashabiki utamuona Ghalibu, bila wachezaji utamuona Ghalibu. Hivi vitu vyote vinasababisha Ghalibu anakuwepo pale. Injili anakuwepo pale. Kwanza wale wanapata fedha kwenye jezi na wanatumia fedha nyingi. Kwa sika mtu tuseme nakwambia, yeye wewe unatia shilingi ngapi? Kwanza baba na mimi nakwambia hizi jezi hizi. Tufanye mpango wa kuzidhibiti.
Tufanye mpango?
Wa kudhibiti. Sasa tufanye kuanzia sasa hivi tarehe 26. Muda kwanza angalia saa ngapi sasa hivi?
Saa 6.
Hiyo kazi angalia dakika ngapi?
Sasa hivi kama sio saa 6, kama kwenye saa 5 na dakika 12.
Kuanzia dakika hivi ndo nakutuma hizi jezi zidhibitiwe. Bora ziuzwe jezi kwa gharama nafuu, hata kwa mkopo original, hata kwa mkopo kwa kulipa kidogo kidogo. Kwa kutoa namba za simu.
Huo ni ushauri. Ushauri anatoa Charlie Entertainment kwa Da Young Africa. Jezi hata zitolewe kwa mkopo, yani wale waha waanze kuchangamkia hizi fursa. Kwa hiyo nyinyi mashabiki kama mashabiki ambao hamwezi kununua jezi kwa gharama kubwa kabisa original, mnatakiwa hata mkopeshwe.
Bana, nenda kwenye matawi. Nenda kwenye matawi. Orodhesha wanachama wako au mashabiki wako ambao wanaishi pale pale. Sawa, wanaishi pale pale. Apewe mwenyekiti wa matawi bana ambaye hana fedha ya pamoja, atanguliza labda anza shilingi 5,000, alipe kidogo kidogo, baada ya siku 35 atakuwa amemaliza jezi original. Kwanza utapata hela nyingi sana. Ndani ya mwezi mmoja zile jezi anakuwa analipa mdogo mdogo. Kwa kila mechi inabidi ziende fungwa zile pesa zilizokopeshwa ziingie. Na sio ujanja ujanja. Jezi sizidishwe hata 135 tu. Ila wao klabu ndio wataangalia hawa matawi wawape kitu gani kwa shukrani kwa uuzaji jezi zao. Ila ziwe original.
Ziwe
Ziwe original. Yaani wafanye matawi yote wajue kabisa wako watu tumezidiana maisha. Kwa maana kwamba kuna watu wanacho, kuna watu hawana kama vile mie. Sasa nenda kwenye tawi la Mzinga Kongowe. Orodhesha mashabiki wote wa Yanga ambao uwezo wao uko chini. Jezi mimi nauza shilingi 35,000. Au kwa sababu nakopesha nauza 40,000. Chukua 1,000 moja kila siku. Ndani ya siku 40 wewe umeshamaliza jezi. Je, utauza jezi ngapi Tanzania?
Na mashabiki mko tayari kuvaa na kununua kwa mkopo hivyo?
Kwa sasa ndio utakuwa na ndio nguvu yako kulipa kila siku utakuwa unaweza.
Sasa hivi labda umeshauri sawa, umeshauri Da Young Africa na uongozi wake. Kama sasa hivi ingetokea ulishauri benchi la ufundi, sasa nini kibadilike kwa upande wa wachezaji ambao nyie ndo wanawapa furaha? Kwa sababu sasa hivi tumeona kila mtu anashinda pale, furaha inapatikana, lakini tunaona bado furaha zaidi na zaidi hamjapata kiuhalisia zaidi, kwa sababu baadhi ya mashabiki tukiwahoji wanahitaji zaidi forward yapatikane, wanahitaji mambo ya mtu mmoja tu awe anabadilisha matokeo na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako ungependa kulishauri nini benchi la ufundi?
Wachezaji watatu waongezeke.
Wachezaji
Watatu waongezeke. Kwa sababu scout sio lazima avae suti. Wako watu hapa Kongoweni maskauti hatari. Wachezaji tunajua sisi tunaropoka hapa kwenye kawe, kesho kutwa unakuta ndo amekuja wapi? Kaja Yanga. Sio shafahamu? Tunaropoka makusudi. Tunajua hapa kuna watu ambao wao kama kesho kutwa unakuta kaja Yanga. Sawa. Kama huyo Skudu tuliropoka sisi, Stephane Aziz Ki tuliropoka sisi, Joyce Lomalisa tuliropoka sisi. Huku nyekaa huku. Sawa. Jonas Mkude tulimpenda kwa sababu lakini bado hajafikia uwezo wa Khalid Aucho. Sasa kuna kitu kimoja. Khalid Aucho inabidi aongezewe mtu. Sasa kwa muda sisi pametosha. Kwa sasa si minifidia juu atacheza na Pacome.
Lakini Aucho inabidi aongezewe mtu, na ongezewe mtu maana yake sio kwamba mtu tu, mtu ambaye amemzidi kiwango. Ushafahamu? Forward takiwa tumpate, lakini hatuwezi kumtaja.
Angeweze kumtaja.
Pale Yanga pale kuna wachezaji hawa watatu hapo. Katika kitu atakuja kufeli akimwacha Jezi Moloko. Japo mwanao amepoa kama nyama nguruwe ya makondoo, lakini Jezi mtu muhimu vibaya mno. Wakimwacha haraka wamefeli. Wasikurupuke, Jezi ndiye abaki bado. Kwa maono yangu mimi, baada ya mchezaji mmoja baada ya mwingine. Maana mimi ninapoangalia mpira nachukua naangalia, je, Azizi kachukua mpira kapeleka wapi? Kasko vipi? Kwa nini kanyang'anywa? Ilikuwa natakiwa afanyaje? Je, lile bonde kuliona au kuna beki alikuja kumharasi? Kwa nini amehama pale? Je, mpira ule umeenda kwa Skudu? Mbona baskeli zimekuwa nyingi? Ule muda wa baskeli kama angerudisha nyuma si angesogea mbele? Kwa hiyo tunafanya mpira mchezaji hadi mchezaji. Anapokea mpira mpaka anapotoa. Na mchezaji pia unajua kumbe timu yangu madhaifu sehemu fulani. Sasa mimi mshambuliaji ninaye kichwani mwangu. Labda ukitaka nimpate baadaye nikutumie. Au siwezi kumweka bayana, wenzangu nao wana shida.
Wanaweza akamkwapua.
Kuna beki wakati wa ndani anatakiwa awepo. Ila siwezi kuficha kwenye masuala ya beki. Swala la beki Abdi Malik wa Namungo. Umeona kimo chake kile na Bakari Mwamnyeto. Umeona ile stopa ile, upepo mbaya tumempitia ile. Sasa yule Fred yule sio kuacha. Msogeze kwa mkopo sehemu fulani. Ile nafasi ya Fred si mgeni yule, ingiza mshambuliaji. Akiwa sasa nafasi ya Fred umemweka Abdul Malik wa Namungo. Nyuma kote wazao hapa katikati hapa. Wote vitasa vitupu. Pesha fahamu. Ile beki sio ya kuacha ile. Abdul Malik ile Namungo sio ya kuacha. Watu wanaangalia tu Simba ile mtu. Sio shafahamu. Sasa hii nafasi ya mshambuliaji sasa ya Pacome. Yaani huyu nani huyu anaitwa nani huyu? Huyu mrefu kama mimi. Kanzidi inchi 11 tu. Hafiz Konkoni. Pale hatujapotea. Ila yule bado yuko slow sana kwenye timu yetu tunapotaka sisi jau. Kwa ile inabidi tuachane naye. Kama fedha yake nyingi basi atafute timu kwenda kwa mkopo hapa ndani. Ili amalize mkataba wake akiwa hapa ndani bila kupata hasara klabu. Kuna mshambuliaji sasa hapo ndo siwezi kukutaja mpaka unipigie simu.
Bwana, nitakupigia simu maana umesema baadhi ya watu wanaweza wakamkwapua huyo mshangiliaji.
Hiyo siri ya klabu.
Juzi katika mechi yako wewe ulicheza Young Africa pamoja na Azam, tuliona ilikuwa chupu chupu. Ilikuwa chupu chupu, lakini uwezo binafsi wa Stephane Aziz Ki ulisababisha matokeo yakawa matokeo chanya. Kwa upande wako wewe uliona pale ni kweli wachezaji wote ina maana walikata tamaa na ile mechi mpaka kufikia baadaye Stephane Aziz Ki kubadilisha ule mchezo?
Hawajakata tamaa kwa sababu moja. Ile mechi ilikuwa bado iko hai. Ilikuwa ina kama dakika 20 au 18 hivi.
Ulitegemea lile ambalo limetokea?
Kwenye mpira nilitegemea kwa sababu mpaka inaenda kupigwa ile faulo ya kusalisha bao la pili ambao wanasema Idrisu kautema ndani, acha mchezo kabisa tuliocheza mpira. Kumbuka ule mpira umekuwa ukuta. Sio shafahamu? Ule mpira umekuwa ukuta na golikipa kapanga vizuri. Ule mpira umevusha ukuta afu umeenda kukunja kama ndizi. Ile ncha ya ndizi ndio inaenda kutoa kama hatua mbili kutoka golikipa. Wewe unategemea ataudakaje? Ataudaka hivi? Ule lazima uteme. Kwa hivyo utema maana yako umeenda kwa nguvu, umezidi hivi viganja vya mkono, ndio unaenda taratibu unagonga mwamba, unarudi. Maana unaenda kutoa kaenda kutemea hapa. Au daku hivi ule mawili, upige shuti au upige kichwa au kama alivyodaka, lakini mpira una nguvu kushinda mikono yake.
Ina maana Azizi ana mishuti kuliko Fei
Baba Fei kwa Azizi unasubiri. Azizi kama anapiga shuti kama golikipa ikawezekana kaa chini. Ndio anakuja mwenyewe. Wewe kaa chini tu, bora kulaumu.
kabisa.
Anaweza akakuua kaka ukaachana familia yako. Yule mtoto hafai. Mimi nimemfuatia tangu akiwa academic ya Seki Mimosa.
Academic.
Namfuatilia Stephane Aziz tangu anakuja na Simba hapa. Anamwacha alikuwa ni Inonga yule. Alafu anapiga kwa Heshima Nula hapa pembeni. Kipindi alikuwa Azizi kweli, hana mambo mengi. Hapa sikakutana tena na dada zangu. Lazima tena
Sawa, nimeshakuelewa. Kwa hiyo kilio kikubwa cha mashabiki wa Young Africa wapate forward ambaye anapata
maforward hawa
wawili.
wawili. Maforward wawili.
Lakini sasa hivi pia mnapata matokeo, mnashinda kwa maana hiyo. Sasa labda benchi la ufundi limeona hii style ya sasa hivi inayotumika ni nzuri zaidi.
Kwenye kushinda si kwamba mimi nawachanganya, watoto wangu mimi wanakimbia sana. Watoto wangu mimi wanakimbia kama nguruwe. Umeshafahamu? Kwa hiyo wanavyokuja kama nguruwe kama skeni ile ile kata koili, maana kumzuia kwa vigumu, utamzuia ukizuia kama nafasi kakufunga. Lakini hapo kwa namshi ndo nakimbia kama nguruwe ndo napata matokeo zaidi.
Kwa sababu Mzize sisi kufichi. Kuna mabeki Mzize hamuogopi. Wanapanda tu. Sasa wanamjua madhaifu ya Mzize, ila kimataifa watamuogopa kwa sababu hawamjui. Kwa ndani hapo wanaenda tu sasa Mzize, huyu anamjua madhaifu yake. Sio shafa. Ila kimataifa watamuogopa kwa sababu si hawamjui. Watakuwa na wanamlinda. Kwa ndani sasa ndo tutakuja kuumia kwa sababu tunataka mshambuliaji ambaye anaogopwa. Wa kwanza Prince Dube. Yule mtoto kwa gharama Yule mtoto anafaa.
Unamtaka sana.
Wewe fikiria pasi zile za Maxi za Pacome ndo nampa Dube na alivyokuwa na spidi kama Subaru. Anakutana tena huko na Jezi spidi kama Subaru. Yao yao akipanda, ona kitatokea kitu gani? Jiulize wewe sasa kitatokea kitu gani?
Kinatokea balaa kimbunga kabisa. Bwana, kesho tusisahau kuna mtanange mkubwa kabisa wa Young Africa pamoja na Singida Big Stars. Au sio bwana? Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa na ndugu yangu kabisa hapa anaitwa Charlie Entertainment. Au sio bwana? Fahari ya Manyara. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe pia katika channel yetu kubwa kabisa MTV Tanzania Mashwishwi. You already know. Thanks a lot. Nyuma kamera ni Chris Pacha. Asante sana.